Mpaka terminology imezaliwa. Nikasikia terminology inaitwa Gwajimanization. Tumepata neno mpya kwenye ulimwengu wa kisiasa linaitwa Gwajimanization. Sasa nilipoona Gwajimanization nikataka sasa niitafasiri Gwajimanization maana yake nini. Gwajimanization au Gwajimanizing ni ujasiri usioteteleka wa kusema kweli, haijalishi ukweli huo ni mchungu au hawapendezi walioko madarakani. Ni dhamiri thabiti ya kutetea maslahi ya taifa kuliko maslahi binafsi na kuinua sauti kwa uthubutu mkubwa bila kuyumba kiasi cha kusababisha ivume ndani ya himaya za mamlaka na kutikisa misingi ya ufisadi na dhuluma katika nchi. Na kama hii ndiyo maana ya Gwajimanization, basi naipokea kwa mikono ya shukrani, na ningependa kila mtu awe Gwajimanized. Naipokea kwa mikono ya shukrani. Ndugu zangu, nimesema maneno haya ili kufafanua place yangu, kwa sababu mnajua nyie ni kanisa. Wale walio mbali mmesikia askofu wenu anatajwa kwamba ana Gwajimanize. Gwajimanization kwa maana hii sasa nakubali kweli, ningependa kugwajimanize kwa maana ya ni ujasiri usiotetereka wa kusema ukweli, haijalishi ukweli huo ni mchungu au hawawapendezi walioko madarakani. Ni dhamiri thabiti ya kutetea maslahi ya taifa kuliko maslahi binafsi na kuinua sauti ya uthubutu mkubwa bila kuyumba kiasi cha kusababisha ivume ndani ya himaya za mamlaka na kutikisa misingi ya ufisadi na dhuluma katika nchi ya Tanzania. Gwajimanization. Nani angependa awe Gwajimanized hapa? Piga kelele, sema ya! Naomba ukae. Kwa hiyo kwenye hili swala sitayumba, sitabadilika, sitapunguza msimamo, tasimama nalo mpaka kuhakikisha kila aliyetekwa amejulikana, amekwenda wapi, anafanya nini. Na wale missing persons, kuna wengine wanaitwa missing persons ambao wenyewe hawajulikani wako wapi, lazima tuhakikishe na wao wanapatikana. Nimetengenezwa, nimeumbwa na staha, ninaheshimu, siwezi kuaibisha mtu. Lakini sasa nitakapoita presi inayofuata, kama watekaji wananifuatafuata, nitaanika vitu hewani, moshi utatoka, hautaweza kufumbua macho yako. Narudia tena, ikiwa utaendelea kung'ang'ania, kwa sababu ni rahisi kusema kwamba ilikuwa rahisi tu kwamba na sisi tunakataa watu kutekwa, na ushauri aliyoutoa askofu tunaukubali au tunaukataa. Nikamwona Ponjoro mmoja wa hapo Kinondoni, nikamwona Ponjoro mmoja wa hapo Kinondoni ambaye kazi yake ni kuchezesha kamari, ambayo hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi mambo ya kamari. Na yeye eti anaongea anasema, Gwajima anasema mtoto wa watu. Mimi nimetaja watoto wa wote. Nimetaja mtoto wangu Jordan, nimetaja mtoto wa Majaliwa, nimetaja mtoto wa Samia Suluhu Hassan, nimetaja mtoto wa watoto wa watu wengi. Eti yeye anaumwa na mtoto mmoja tu. Eti yeye ni mtoto mmoja tu. Eti yeye ni mtoto mmoja tu. Sasa nisikilize Ponjoro wa Kinondoni. Nikikuamkia wewe utabaki vipande vipande, kwa maana ya nikikusemesha Kinondoni yote itakukataa na utanuka kinyesi. Tulia, kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia. Hapa unaongea na jasusi la mbinguni.
Kwa sababu mimi si nimekataa utekaji tu. Mimi nimesema Watanzania wasifanye nini? Wasitekwe. Basi. Na kama mtu asingenijibu mimi nisingesema haya. Mimi kwa kadiri unavyonichokoza ndivyo ambavyo jitu linaamka ndani yangu. Na Chama cha Mapinduzi, Gwajima ni hazina yenu. Gwajima ni hazina yenu ya CCM. Mnaye mtu ambaye hamjamjua bado. Narudia tena, you have a person that you don't understand yet, hamjamjua bado. Mtu mliye naye ni mtumishi wa Mungu wa wote, na anatakiwa afanye mapenzi ya Mungu kwa wote. Na saa imetimia. Naam, atukuzwe mwana wa Adamu. Tumpigie Yesu makofi makubwa kabisa. Natetea Waislamu waliotekwa, natetea Wakristo waliotekwa, natetea padiri aliyeumizwa, natetea wale ambao hawajaonekana, bila kujali chama. Kwa sababu mtu kama amekosea si akamatwe apelekwe mahakamani? Mtu kama amekosea si kuna taratibu za aliyekosea? Ndio maana nasema si vyombo vya dola, kwa sababu vyombo vya dola kazi yake ni kuarrest. Vyombo vya dola haviteki, polisi hawateki, idara ya usalama wa taifa hawateki, jeshi la wananchi hawateki, uhamiaji hawateki, magereza hawateki. Bila shaka kunaweza kuwa, mwambie mwenzao, kunaweza kuwa na kakikundi fulani ambako haka ndio nakatumia message kwamba kila silaha utakayofanya haitafanikiwa juu ya taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Mtu aseme haleluya. Basi nimeshatuma ujumbe, naishia hapo, lakini nasema mtu akinichokoa chokoa nitaita press hata mara mbili kwa wiki. Nasema press nitakayoita ya pili, kama ukiendelea kunichokoa chokoa nitasema vitu utatoka moshi, huwezi kufungua macho. Lakini sasa mimi ni mtu wa staha. Hebu sema staha. Siwezi kumwaibisha mtu, na ndio maana umeniona almost miaka 4 yote nimekuwa kimya, kwa sababu sikuwa na lengo la kumwaibisha mtu. Lakini napoona utekaji, watu wanapotea na mimi nipo kwenye taifa langu, jambo hili haliwezi kukubalika hata mara moja.